Wanaharakati wa haki za wanawake wameelezea hisia kuhusu matumizi ya ghasia dhidi ya wanawake wakati wa msimu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Mkurugenzi mkuu wa shirika la mawakili wa kike FIDA Anne Ireri amesema ripoti zimeonyesha kuongezeka kwa visa dhidi ya wanawake kupitia mitandao ya kijamii,huku likitoa wito kwa juhudi mahususi kufanywa kuimarisha usalama wa wanawake wakati wa uchaguzi ujao.
Huku zikiwa zimesalia siku 60 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu, chama cha wanawake mawakili humu nchini FIDA kilifanya mkutano na baadhi ya wanachama wa chama cha wahariri humu nchini na baadhi ya wanawake wawaniaji kujadili jukumu la vyombo vya habari katika kushirikisha wanawake katika siasa. Wadau wa sekta ya habari walitumia fursa hiyo kuwapa wanawake wawaniaji changamoto ya kutumia fursa hiyo vilivyo kwa lengo la kuangaziwa na vyombo vya habari kwa usawa.
1 out of 4 people heard or read about in news are women. That translates to about 24%. So that means if you did not mind mathematics like I do, it means about 76% are men.
In the newsroom, we don't talk of equal coverage. We talk of equitable coverage. You will not get coverage if you're not doing something worth coverage. It doesn't matter whether you're a man or a woman.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa chama cha wanawake wanahabari humu nchini AMWIK Judy Kaberia, mengi yameafikiwa katika kuwapa wanahabari mafunzo kuhusu kuchapishwa kwa habari kwa kuzingatia usawa wa kijinsia.
If we look at the representation, out of the 1,883 elected positions in the country, women account for only 172. And it's on this premise that we've been training journalists on why it is important for us to ensure we are giving women a voice, especially the political aspirants that are running for these 2022 elections. And one of the sessions that has never missed is gender-sensitive reporting and political representation for women in the 2022 general election.
Wakati wa kikao hicho, wasiwasi ilielezewa kuhusu kuongezeka kwa visa vya dhulma dhidi ya wanawake kupitia mitandao.
At the Association of Media Women in Kenya, we've already done a research on online violence against women, and this we've seen an increase compared to the previous years. And it's a double threat because initially we were dealing with the threats offline before the digital age arrived. But we've realized it's come with both opportunities and disadvantages. And worst of it is that this online or this cyberbullying, as you're calling it, has forced some women out of politics.
So eventually, we, through the support of our partners, we got our monitors, and I can confirm that we're already processing the first reports. And interestingly, what we are learning a lot has to do with narratives. We are seeing an escalation in especially online harassment, which is the most difficult.
Mkurugenzi mtendaji wa chama cha FIDA Kenya akiongoza katika kutoa miito ya kushirikisha sekta mbalimbali kuhakikisha mazingira salama ya kisiasa kwa wanawake. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.